Karibu kwenye darasa la leo. Sasa hii ni onyo kwamba haya mambo 12 usimfanyie mpenzi wako mkiwa mnashiriki tendo la ndoa. Kumbuka haya mambo ukimfanyia ni sawa unamvunjia heshima, unamharibia na wewe mwenyewe hutofurahia kushiriki tendo la ndoa na yeye. Sasa mambo hayo 12 ni yapi? Twende moja kwa moja. Jambo la kwanza kabisa ni kutompiga kisi mpenzi wako. Kama mnashiriki tendo la ndoa, kumpiga kisi ni jambo ambalo haliepukiki. Kwa hiyo usipompiga kisi, usipombusu mpenzi wako, hiyo ni hatari na haionyeshi kwamba unampenda. Jambo la pili la kuepuka mara moja mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa ni kushiriki kabla ya kumwandaa mpenzi wako. Usianze kushughulika kama mpenzi wako hajawa tayari kushiriki. Utamuumiza, utamuondoa kwenye mudi na atakuchukia maisha yake yote. Lakini jambo la tatu ambalo yafaa liache mara moja ni kupuuza sehemu nyingine tofauti na zile za siri. Yaani unashangaa wewe ni kugusa tu sehemu ile ile tu, center of gravity tu, haugusi sehemu nyingine kumwandaa, kama ni kwenye shingo, kwenye miguu, sijui kwenye mikono, kwenye nini, viungo vingine unavipuuza. Sasa hakikisha focus isiwe kwenye sehemu kuu, bali andaa kwanza mazingira sehemu nyingine, mwandae, mguse vizuri, akae sawa, ndo uje kushiriki naye. Lakini jambo la nne ambalo lazima ulizingatie ni kwamba ni kuharakia, yani au kumwekea uzito sana pale mnapokuwa mnashiriki. Unashangaa kama ni mwanaume au ni mwanamke, wewe unamlalia mpenzi wako hadi anapumua kwa shida, anahangaika, hali bata, haenjoy. Sasa unapomtia uzito kichwani au unapomtia uzito kwenye mwili, unamlalia ni kama gunia la misumari limemlalia. Hapo hata enjoy, atahema kwa shida shida na hatofurahia tendo la ndoa. Lakini jambo la tano ambalo lazima hili uliepuke mara moja ni kufika kileleni haraka au umechelewa sana. Hii ni hatari kwa sababu utamwacha kwanza mpenzi wako amechoka sana kwa sababu umewahi kumaliza. Yaani atakuwa bado yeye hajamaliza, wewe umeshamaliza. Kwa hiyo atabaki na hamu na atatamani either atafute mwingine wa kumaliza kwa sababu wewe ataona haufai. Lakini ukimaliza umechelewa, utakuwa umeshamuumiza, ameshachukia tena kushiriki. Ndio maana sasa pointi ya nyingine itakayofuata tutakuelekeza namna sahihi ya kufanya. Lakini jambo la sita ni kutomuonya mpenzi wako kabla ya kumaliza. Hii sasa ni point ambayo inakamilisha hiyo point iliyoisha ya kuchelewa au kuwahi. Kwamba sasa hapa namba 6, lazima umuonye mpenzi wako kabla ya kumaliza. Mwambie bana, naenda kumaliza au bado sijamaliza, ili na yeye ajiandae na atengeneze mazingira yote malize kwa wakati mmoja. Lakini jambo la saba la kuzingatia ni kuchukulia tendo kama wacheza X mitandao au wacheza picha za ngono mitandaoni. Sasa wewe ukiwa na mpenzi wako au unashiriki na mke wako, usichukulie mara ya mguu huko mara nini, ambayo ni mateso makubwa sana. Lazima uzingatie kwamba wale wapo kibiashara au wapo wataka kuumiza na kuharibu vichwa vya watu, lakini wewe unataka umfurahishe mpenzi wako. Lakini jambo la nane ni kukaa kimya wakati wa tendo la ndoa. Usikae kimya. Unapokaa kimya, ina maana humwandai, humpi steam na hamu ya kuona kama anashiriki jambo la maana, jambo zuri. Lakini jambo la tisa la kuzingatia ni kumfanya kwa nguvu sana kama upo gym. Kumbuka, ile sio vita, ule sio ugomvi, ile ni starehe. Kwa hiyo lazima fanya taratibu, tena kwa stepu, na ikiwezekana mnapumzika kwanza au unafanya utundu utundu ili akae yuko active kwenye tendo la ndoa. Lakini jambo la 10 ni kujifanya umemaliza, kumbe bado. Hii huwa inawakumba sana idha wanawake. Yeye hajaridhika, basi ili asione mara anatamaa sana, na tendo mara nini, hamwambii mpenzi wake kwamba bado sijaridhika. Wewe mwambie, usibaki unanungunika na kutengenezea mazingira ya kutoka nje ya ndoa na wakati ilikuwa bado una uhitaji. Kuwa muwazi, hii itasaidia mahusiano yako. Lakini 11 ni utani mbaya kuhusu viungo vyake vya uzazi au vya siri. Sasa utani usivuke ile mipaka na kuanza kuchunguza, kwa sababu kuna wengine huwa hawafurahi unapomwambia labda kiungo chako kiko hivi, kina sura hii. Hii inaleta karaha na watu wengine wengi, asilimia kubwa huwa hawapendi. Kwa hiyo usifanye hivyo. Lakini 12 na mwisho ni usimlinganishe mpenzi wako uliye naye na yule ex wako. Haijalishi ex wako alikuwa anajiachia, anajimwaga kama maji ya mvua kwako na kujiachia. Sasa huyo uliompata inawezekana kuna vitu anabanabana kwa sababu aidha hajakuzoea au ndo utaratibu wake. Basi mweke sawa, mtengeneze na mwandae ili aweze kumiti zile qualities unazozihitaji, kuliko kwanza kumwambia wewe unazidiwa na fulani, mbona huyu alikuwa hivi. Sasa hii inakuonesha wewe ni mzinzi kuliko kawaida, na hiyo ni hatari sana kwenye mahusiano. Asante sana kwa kusikiliza, nawapenda sana.